Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza, na inshallah leo tutasoma kuhusiana na recovery position. Kwa majina ni Sharubaid Mwinyi, karibuni sana. Kwa mara mingi sana pindi mtu anapatikana mwenzake ambapo kwamba ameanguka, amelala chini vile, ajue amsaidie vipi. Unapata mtu ameanguka, lakini ukimwangalia anapumua vizuri, hajakatika, hajadhurika, ni venye tu amepoteza fahamu. Namna gani ya kumsaidia? Wengi sana hupenda kumlaza mtu kitumbo vile, lakini hiyo si mwafaka. Njia sahihi kabisa ni recovery position, ambayo kwamba tutaona hapo mbeleni. Tuangalie tujifunze.
Wewe Bilali, Bilali, Bilali. Do. Mweke njia hii labda atapata fahamu kidogo.
Hai bro, vipi?
Poa.
Mambo fresh.
Fresh.
Vipi, kwema hapa?
Kwema kabisa.
Mbona naona hivi?
Mimi nampata yuko chini hivi, sasa sijui kumkuaje, ndo namweka hivi tuone kama atapata fahamu, maana naona tumbo aliendi.
Oh, umemgeuza?
Namgeuza tu hivi mara moja.
Bro, hivi noma hivi hawezi pumua. Sana vile umemgeuka vibaya hivi.
Do.
Saidia kumgeuza.
Mweke vipi yani?
Lazima na tumbo hivi tu.
Oh, tumrudishe kwenye tumbo. Hapo.
Unajua fanyika nini?
Asijui, mimi napata tu chini hivi yani.
Hai Bilali. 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 Acha niangalie kama anapumua.
Okay.
Bilali. Bilali. Hasikii. Angalia kama anapumua. Yapumua vizuri naona. Sasa mtu akianguka kama hana shida yoyote, yapumua vizuri, hajakatika, usimlaze na tumbo tumbo. Maana utamzuilia kupumua. Njia nzuri kumweka ni recovery position. Unajua hii design?
Sijaisikia.
Acha nikufundishe. Mwanzo unamweka mkono hivi vizuri. Alafu mkono mwingine for support. Unachukua, una support kwa kichwa. Alafu unachukua mguu unauinua. Alafu unamlaza pande yako tu. Vizuri namna hiyo. Ukishamgeuza mguu unaweka for support hapo kando. Una ensure air ina open vizuri ili apate hewa nzuri. Sasa hii ndio recovery position. Mtu namwacha hivi mpaka muda ambao kwamba atarudi tu mwenyewe tu.
Hii ndiyo njia sahihi ya kumhudumia mtu ambaye kwamba amepoteza fahamu, ambayo ni recovery position. Sasa umuhimu wake ni gani? Umuhimu wake wa kwanza ni kuweza kuimprove ile airflow, ambapo kwamba pale unaona airway inakuwa open, si kama mtu kulala kuangalia vile juu. Na umuhimu wa pili, ile recovery position unasaidia mtu ku drain fluids, kama mtu akuwa na maji labda ama makohozi ama mate vile iko kwa mdomo, ile ndio njia rahisi ya kutoka. Asanteni sana kufuatilia kipindi hichi. Inshallah tupatane kipindi kijacho.